Hali ya ate ate ilitanda katika makao makuu ya idara ya upelelezi wa jinai leo alikofika aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani Daktari Fred Matiang'i kujibu maswali kuhusiana na madai ya uvamizi wa nyumbani kwake kule Karen. Wafuasi wa Matiang'i walikusanyika nje ya lango kuu la DCI wakisubiri hatma ya waziri huyo wa zamani. Kinara wa ODM Raila Odinga alizuiwa kuingia ndani ya afisi hizo huku wafuasi wake wakitishia kuvuruga amani eneo hilo.
So the question was, are you taking Waziri to court? They said they are not taking Waziri to court today. So what then remains is that it is a date when they will present the charge sheet before the court, and we shall present Waziri before that court, because those are the orders of the High Court. The snag what you are seeing push and pull is that Waziri, a date must be given by somebody somewhere outside.
We asked them if therefore we could leave, and they told us we hold on. Essentially, we were held in those offices from 9:45 to just about now 5:15, for slightly over 9 hours. Essentially, the DCI detained Dr. Matiang'i and us as the lawyers for those many hours because we do not have the leave to leave.